Tumefurahishwa na pendo lako, jinsi unavyonipenda upeo, wajishughulisha sana na mambo yangu. Kwa kweli wewe Bwana ni wa ajabu, tumefurahishwa na pendo lako, jinsi unavyotupenda upeo, wajishughulisha sana na mambo yangu. Kwa kweli wewe Bwana ni wa Baba, napenda kuimba zako zinazodumu milele yote. Shaddai, wewe ni mwema Bwana. Ay, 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 ay. Baba, napenda kuimba zinazodumu Bwana milele yote. El Shaddai, El Shaddai, wewe ni mwema. Oh, watutenda yaliyo mema, watufanyia malipo mema, watendee walio haki. Kwa kweli wewe Bwana ni wa ajabu, watutenda yaliyo mema, watutatulia malipo mema, kuwapendelea hao walio wema. Hakika wewe Bwana ni wa napenda kuimba. Baba Bwana wangu mwema. El Shaddai, El Shaddai, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema Baba, napenda kuimba zako zinazodumu Bwana. El Shaddai, El Shaddai, wewe ni mwema, wewe mwema Baba, wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema, Baba, wewe ni mwema. Tucheze namna hii. Sijakuona bado. Twende, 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 Baba, wewe ni mwema. Baba, wewe ni mwema. Baba, wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Nasema asante, nasema asante, asante Yesu, asante, asante Yesu, asante. Nasema asante Baba, nasema asante, asante Baba, asante Bwana, Tumekuja kusema asante, tumekuja kusema asante, tumekuja kusema asante, tumekuja kusema asante Bwana, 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 tumekuja kusema asante Bwana. Mtu wa Mungu uliyefika mahali hapa, ninatamani saa hii fungua kinywa chako mbele za Bwana, fungua kinywa chako mbele za Bwana, fungua kinywa chako. Unaweza kutembea tembea hapo ulipo, ukatoka kwenye kiti chako. Ninatamani utamke tu maneno ya shukrani, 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 ukumbi mzima mahali hapa. Ninatamani kwa dakika kadhaa kila mmoja afungue kinywa chake, unamwambia Yesu asante, unamwambia Yesu asante, unamwambia Yesu asante, umenipa neema tena ya kuingia hemani mwako siku ya leo. Unamwambia Yesu asante, umenipa kibali Bwana cha kukanyaga kwenye hema hili Bwana. Unamwambia Yesu asante, unamwambia Yesu asante. Ninatamani nenda tu binafsi mwenyewe, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Natamani kila mmoja, inawezekana ulipoingia mahali hapa hujasema na Bwana, na inawezekana pia umesema. Ninatamani wote kwa pamoja, ukumbi mzima tunamtambua yeye aliyetoa mahali alipotutoa mpaka alipotuleta mahali hapa. Ninatamani kila mmoja mwambie Yesu asante, asante Yesu, nimeingia kwenye hema yako Jehova asubuhi ya leo, nimeingia kwenye hema yako Bwana asubuhi ya leo. Asante kwa kunipa neema, asante kwa kibali, asante kwa huruma zako, asante kwa rehema zako. Ndio, mwambie tu Yesu, natamani umwambie ndio, kila mmoja ndio, mwambie tu Bwana asante, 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 asante. Amekupa afya njema, mwambie Yesu asante, nina nguvu, asante hata kukanyaga mahali hapa siku ya leo Bwana, ninatambua ni neema yako. Mwadhimishe tu Bwana, mwadhimishe tu Bwana, mrejeshee sifa, mwambie Yesu nakushukuru, nakushukuru, nakushukuru. Huyu ni wewe Bwana uliyenisaidia. Rabu sana, ndio kila mmoja anaenda tu mbele za Bwana hapo dakika moja, mwambie tu Yesu asante, mwambie tu asante. Una maneno ya kusema tu, sema asante Yesu, sema asante Yesu, sema asante Yesu, sema asante Yesu. Asubuhi ya leo nimeiona asante Yesu. Upo nyumbani kwako unatutazama sahihi, sema tu asante Yesu, sema tu asante Yesu, mpaka na waimbaji, sema tu asante Yesu, mpaka na vyombo, sema tu asante Yesu, sema tu asante Yesu. Ukumbi huu ujawe ibada ya shukrani, ukumbi huu ujawe ibada ya shukrani, ujawe ibada ya shukrani, ujawe ibada ya shukrani. Ndio, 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 achilia, ndio, achilia, achilia. Malaika wanapokea shukrani yako unapomwambia Bwana asubuhi ya leo asante. Malaika wanapokea hiyo shukrani yako, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Unaachilia shukrani yako, unamwambia Bwana, wewe ni mwema sana, wewe ni mkarimu sana, ni mwaminifu sana, mwenye upendo, mwenye fadhili.
Koria sakatariama rimandarabashata. Watu wa Mungu, tumepata neema ya kuingia katika Jumapili hii. Bwana amekupa neema ya kuingia mahali hapa. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana, ni jambo la kumwambia asante, na ni jambo la kumwadhimisha na kumwambia Bwana, ninakushukuru sana, ninakushukuru sana. Lakini zaidi sana ni Jumapili ya kipekee ambayo Bwana ametupa kama kanisa hili, tunapoadhimisha kuzaliwa kwa kanisa hili mahali hapa, tunapoadhimisha kuzaliwa kwa kanisa hili mahali hapa. Miaka mingi iliyopita, miaka 7 iliyopita, Bwana aliliweka kanisa hili mahali hapa kuwahudumia watakatifu wake, watakatifu wake mahali hapa. Tunapoadhimisha hii siku ya leo, ni siku ya tofauti kabisa, ni siku ambayo tunapaswa kujaa shukrani, ni siku ambayo tunapaswa kumwambia Yesu asante, ni siku ambayo tunapaswa kumwambia Bwana tunakushukuru, asante, tunakushukuru, asante, tunakushukuru. Miaka 7 iliyopita, oh, kuna mtoto alizaliwa kwenye eneo hili, kuna mtoto alizaliwa kwenye eneo hili ambaye amebeba kusudi lako kwa mataifa yote, amebeba kusudi lako kwa watu wa pesa msigani, amebeba kusudi lako kwa maisha ya watu wengi. Rapashata rabasia rapakatabashanda rimasakatariabo. Umeenda mbele za Bwana, umemshukuru kwa ajili yako binafsi. Sasa hebu nenda mbele za Bwana kabla sijakuletea ajenda zingine. Hebu mwambie Bwana, ninaliweka wakfu anga la mahali hapa, ninajiweka wakfu mwenyewe asubuhi ya leo, nimekanyaga mahali hapa. Maombi yangu Bwana siku ya leo yakawe ya tofauti kabisa na yakapate kibali mbele zako. Ninapoachilia Bwana maombi yangu Bwana mahali hapa yapate kibali. Ndio mwambie Yesu, ninaweka wakfu anga la mahali hapa, ninaweka wakfu ibada ya leo, ninaweka wakfu madhabahu, ninaweka wakfu watu watakaokuja, ninajiweka wakfu mwenyewe. Kila mmoja akitaka ombi moja moja wapo, tunafanya kazi kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mmoja anasema Bwana, ninajiweka wakfu mwenyewe. Kuna mmoja anasema Bwana, ninaweka anga la mahali hapa wakfu kwa damu ya Yesu. Kuna mmoja anasema Bwana, ninaiweka madhabahu wakfu asubuhi ya leo kwa damu yako. Kuna mmoja anasema Bwana, ninawasogeza watu wako watakaoingia mahali hapa asubuhi ya leo, wanaotutazama, wanaotusikiliza, tunaweka wakfu. Tamka kila mmoja, ndio ukumbi mzima, nisaidie, nisaidie kuomba hapo. Tamka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ndio kwa jina la Yesu. Tamka tu damu ya Yesu kwa ajili yako mwenyewe, tamka damu ya Yesu kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya ukumbi mzima huo mahali hapa. Bwana asante, nguvu zako ziko mahali hapa, damu yako inapita, ninaachilia damu yako juu ya watumishi wako na juu ya watoto wako ambao wamepata neema ya kuingia kwenye hema hili Bwana. Baba, unapotutazama siku ya leo Bwana, neema na kibali machoni pako kwa jina la Yesu, neema na kibali machoni pako kwa damu ya Yesu. Asante Bwana, ninainyunyiza hiyo damu kwenye madhabahu, ninanyunyiza hiyo damu kwenye malango, ninanyunyiza hiyo damu juu ya kila mmoja mmoja mahali hapa kwenye ukumbi huu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, nyunyiza tu damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu, nisaidie, nyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ndio kuna watu wanaelewa, nyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu inaachilia utakaso sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio Bwana unatakasa watu wako, unatakasa watu wako. Asante, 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 asante kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa damu yako. Naomba waimbaji wachache hapo mbele. Asante Yesu kwa damu yako. Karabasia yandarabasia. Asante kwa damu yako Yesu. Asante kwa damu yako Yesu. Nisaidie kupiga kijito cha utakaso. Kijito cha utakaso. Rabu sheteria masa. Afu simama hapo ulipo. Nyosha mikono yako juu. Wakati Mungu anatembea mahali hapa. Rapo seteria mashata. Kali Kristo anatembea mahali hapa asubuhi ya leo. Rabashata ukumbi huu. Rima shanda rabakaria shata.
Tamani ukumbi huu kila mmoja akutane na Bwana, na Mungu wetu anaketi mahali patakatifu. Nisaidie tu kuinua kinywa chako na mikono yako juu. Mwambie Yesu, kijito cha utakaso, tumekuja kwako Bwana asubuhi ya leo. Tumeacha vyote, lakini Bwana tumesogea kwako. Simama hapo ulipo, hapo inua mikono yako juu, imba pamoja na waimbaji. Ramashegedebosa.
Haleluya,
Zamisha moyo wako kwenye kilindi cha damu ya Yesu. Zamisha nafsi yako kwenye kilindi cha damu ya Yesu. Zamisha moyo wako kwenye kilindi cha damu ya Yesu. Zamisha kipaji cha leo kwenye kilindi cha damu ya Yesu. Zamisha nafsi yako kwenye kilindi cha damu ya Yesu. Zamisha kwenye kilindi cha damu ya Yesu.
Kanisa kijito.
Naomba unisikilize kwa makini sana. Katika uwepo wangu huu, katika uwepo huu, Bwana yupo mahali hapa na nguvu zake si nguvu za kawaida. Zinaposhuka mahali hapa, anasema nitashuka, nitaketi katikati yao, nitatembea katikati yao. Anasema kwenye kitabu kile cha Habakuki 2:20, anasema ya kwamba Bwana yuaketi katika hekalu lake na dunia yote na inyamaze kimya. Yupo mahali hapa na anashuka na anatutembelea. Kwa hiyo natamani ndani ya moyo wako uwe na ibada ya tofauti kabisa, uwe na ibada ya tofauti kabisa. Lakini naomba nisikilize, naomba nisikilize. Tunapoadhimisha miaka 7 ya huduma hii ya Potters ambayo Mungu ameiweka mahali hapa tangu mwaka 2019, unapotafakari au unapoangalia namba 7 kibiblia, ina maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Ina maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 3 na wa 2, mstari wa 2 na wa 3, Mungu alipomaliza kufanya vyote akastarehe ile siku ya 7, alafu akaibarikia siku ya 7, akaitakasa, akaibarikia siku ile ya 7. Ndani ya siku 7, Mungu alikamilisha uumbaji wake, alafu akafanya akastarehe katika siku ile, akaibarikia ile siku ya 7. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho Mungu anataka kutufundisha mahali hapo, lakini unaona mahali mbalimbali kwenye Biblia, unaposoma kitabu cha Ufunuo, tunasoma kwa habari ya makanisa 7, tunasoma kwa habari ya malaika 7, tunasoma kwa habari ya mihuri 7, tunasoma kwa habari ya tarumbeta 7, malaika walioshika tarumbeta zile 7. Unapokiangalia kitabu cha Ufunuo utaona kwa upana huo, lakini ukisoma kitabu cha Mwanzo pia unapopita mahali unakumbuka wakati Yusufu yuko kule Misri, Farao akaota ndoto, akaota ng'ombe 7 wanono na ng'ombe 7 waliokonda. Kwa nini namba 7 inatamkwa ama inazungumzwa kwenye Biblia? Lakini si hapo tu, wakati Yakobo yuko kwa ndugu yake Labani, alimtumikia kwa miaka 7, akampata Lea, akamtumikia kwa miaka mingine ili kumpata Raheli. Oh, kuna miaka 7 7 ambayo Yakobo alitumika kwenye ulimwengu wa roho, kuna maana yake. Lakini wakati Biblia inazungumza, Mungu anasema kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi ya kwamba anazungumza nao ya kwamba wajitakase makuhani, waichote damu, afu wajitakase mara 7 kwa kujichopa kwenye hiyo damu, wajitakase mara 7. Kuna kitu ambacho Mungu anatamka alipokuwa anasema kwa ajili ya baraka juu ya taifa la Israeli. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 na mstari wa 7 anasema maadui zako waliokuja kwa njia moja nitawatawanya mbele yako kwa njia 7. Kwa nini 7 inarudiwa tena? Wakati mtumishi wa Mungu Petro anamuuliza Yesu, ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Yesu akamwambia, Petro akasema, je, ni mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii mara 7, ni 7 70 tena. Kwa nini inarudiwa hapo? Oh, Isaya anasema basi litatoka chipukizi katika shina la Yese. Isaya 11 mstari wa 2 na wa 3, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na roho wa maarifa, roho wa ushauri, roho wa hekima, roho wa Bwana, roho wa maarifa, roho wa kumcha Bwana, roho wa uweza, roho zote 7 za Mungu zinatajwa hapo, zinatajwa hapo. Ninakupitisha hapo uelewe mahali ambapo ninataka nikupeleke wakati tunaadhimisha miaka hii 7 ya huduma hii kwenye ulimwengu wa roho. Kuna ishara kubwa kabisa ambayo Mungu amekusudia kuipeleka huduma hii. Kuna ishara kubwa kabisa ambayo Mungu amekusudia kuipeleka huduma hii, kuipeleka huduma hii, kuipeleka huduma hii. Jambo la kwanza, nianza na nililokuambia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 3 na wa 2. Biblia inasema Mungu akastarehe siku ya 7, akaibariki ile siku ya 7 alipomaliza kuumba vitu vyote. Maana yake ni ukamilisho, ni ukamilisho, ni ukamilisho wa uumbaji. Kuna kitu Mungu alikuwa anakifinyanga kwa miaka 7 kwenye huduma hii. Tunachokihitaji ni udhihirisho wa yale ambayo Mungu alikuwa anafinyanga Saba, kile kitu ambacho ulikuwa unakifinyanga kwa miaka 7, Bwana, oh, we claim, tunadai udhihirisho, tunadai ukamilisho wa hayo mambo kutokea. Hebu nenda mbele za Bwana, nione watu wanaelewa rohoni, alafu wanaomba. Rapashataria masayata ripokoriamanda, mwambie Bwana tunakushukuru kwa miaka 7 ambayo Bwana umeipa huduma hii, lakini Bwana tunatambua ni ndani ya ukamilisho. Kuna vitu Bwana ulikuwa unaumba kwenye huduma hii, sahihi tunadai ukamilisho, tunadai ukamilisho, tunadai udhihirisho wa hayo mambo kutokea, wa hayo mambo kutokea, wa hayo mambo kutokea. Tunadai, nenda mbele za Bwana, nione watu wanaomba. Haya ni maombi ambayo hayamhitaji mtu kusimama, hayamhitaji mtu kukaa chini, yanamhitaji mtu kutembea na kuomba. Rabobo shataria masa, nisaidie tu kumbi mzima kama tunaelewana na tumepatana kwenye ulimwengu wa roho. Mwambie Bwana ukamilisho na udhihirisho wa mambo ambayo ulikuwa unaiumba kwenye huduma hii kwa miaka 7 sasa. Oh, manifestation, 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 udhihirisho wa ukamilifu yote ambayo Bwana alikuwa anaiomba kwenye huduma hii. Kuna kitu Bwana alikuwa anatengeneza kwa watumishi, kuna kitu Bwana alikuwa anatengeneza kwenye huduma, kwa watoto, kwa kina mama, kwenye kila eneo la idara hii. Omba sasa udhihirisho, omba sasa udhihirisho. Natamani unielewe hapo. Rapashatarabakoya rimashatariamasayata rapakarabashatariama masetereberia ripokoria boshata rapakataba rimashandarabo ropokoria ripashata riboseteriamanda zotayandariabo ropokoria shata kandarabashata rimashakata ropokoria seketeriama riboseka yantariamasa. Hebu inua mikono yako juu, simama hapo ulipo, alafu inua mikono yako juu tuombe kwa pamoja, kwa sababu natamani tuwe serious sana na kile tunachokimaanisha kwenye ulimwengu wa roho. Ramashatarabasia ripokoroboshakatarababa rapashata. Na ningetamani sana uone jinsi ambavyo Mungu anaona sahihi. Rapashakatariamasa ripokoria mashakata ropokoria. Kumbe mzima, tamani kila mmoja anisaidie kusema. Tuseme maneno haya yote kwa pamoja. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Tunatambua, tunatambua, tunatambua namba 7 umeitakasa kwenye ulimwengu wa roho. Tunatambua namba 7 imebeba maana kubwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho. Baba, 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 asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, kwa kutambua Bwana umuhimu wa miaka 7 uliyoiweka huduma hii mahali hapa, Baba, Baba, tumesogea kuadhimisha kwa moyo wa shukrani, tumesogea kuadhimisha kwa moyo wa shukrani. Mungu, ulipomaliza kuumba ulimwengu ulistarehe siku ya 7, ukabarikia siku ya 7, na vyote ulivyovifanya ukasema ya kwamba ni vyema. Bwana, Bwana, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo tunatambua kwa miaka 7 ya huduma hii kuna vitu ambavyo ulikuwa unaviumba, kuna vitu ambavyo ulikuwa unavitengeneza kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kiwango, kuna kiwango, kuna kiwango cha huduma ulikuwa unakiandaa kwa miaka 7. Leo, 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 Bwana, Bwana, tunadai udhihirisho, udhihirisho wa kazi yote uliokuwa unaiumba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ibarikie siku ya leo, barikia mwaka huu wa maadhimisho ya huduma hii. Tupe Bwana kustarehe kama ulivyomwambia Musa katika kitabu cha Kutoka 33 ule mstari wa 14 ya kwamba uso wangu utakwenda pamoja na wewe, nami nitakupa raha, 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 raha. Baba, Baba, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, miaka hii 7 uso wako uende na huduma hii, ukaipe raha, ukaipe raha pande zote, ukaipe raha mashariki, ukaipe raha magharibi, ukaipe raha kusini, ukaipe raha pande zote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karabasia rima shataria masa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ripo shataria ma. Katika kitabu cha Kumbukumbu la katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ile ya Nyakati wa pili sura ile ya 29 na mstari wa 21. Lakini ukienda kusoma kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 42 na mstari wa 8 utakuta kuna maelezo ambayo Mungu anazungumza na Ayubu kwa ajili ya ndugu zake, kwa ajili ya marafiki zake. Lakini Mungu anasema katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati sura ile ya Nyakati wa pili 29 na mstari wa 21, alipokuwa anazungumzia kwa habari ya damu na kwa habari ya utakaso, kwa habari ya msamaha, kwa habari ya kujitakasa, alitamka pale mara 7 juu ya makuhani hawa kujichovya na kutoa sadaka mara 7. Akawaambia kabisa, toeni ng'ombe mara 7, toeni mbuzi mara 7, kondoo mara 7. Kuna kitu ambacho alikuwa anakimaanisha kwenye ulimwengu wa roho juu ya kujidhabihu, juu ya kutoa sadaka, juu ya kutoa sadaka, na alikuwa anahitaji sadaka kamilifu, imebeba ukamilifu wa kazi ya Mungu, namba 7. Kwa hiyo mara 7 maana tunazungumzia ukamilifu, na Mungu anawaambia toeni hizo sadaka mara 7, toeni hizo ng'ombe mara 7 kama sadaka ya kuteketezwa, kama sadaka ya kuteketezwa. Sasa kitu ambacho nataka ukione hapa ni kitu ambacho Mungu anakimaanisha kwenye ulimwengu wa roho juu ya kujidhabihu kila mmoja wetu mara 7, kujidhabihu kwa ukamilifu wote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka hilo ulidake kwenye ulimwengu wa roho. Nataka ulidake hilo kwenye ulimwengu wa roho. Ndani ya miaka hii 7 tunapoelekea miaka mingine 7, ni wakati wa kila mmoja kwenye hii huduma kujidhabihu mara 7 zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kila mmoja kujidhabihu mara 7 zaidi, vile ulivyokuwa ukifanya, vile vile ulivyokuwa ukitenda, ulivyokuwa ukiimba, ukihubiri, ukihudumu, ulivyokuwa ukifanya chochote kwenye kazi ya Mungu, kuna kitu ambacho anahitaji ufanye zaidi, ujidhabihu mara 7 zaidi. Sema Bwana Yesu. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Zaidi tu ukumbi mzima, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Miaka hii 7, miaka hii 7 ulitupa kujidhabihu na kujitoa kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya kazi yako. Yesu, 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 kwa miaka 7 mingine inakuja, tupe kujidhabihu na kujitoa kama sadaka zaidi ya vile ambavyo tulijitoa kwa miaka hii 7. Tupe kujidhabihu na kujitoa kama sadaka zaidi ya vile ambavyo tulijitoa kwa miaka 7 hii uliotupa. Baba, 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 tutajitoa, tutajidhabihu, tutajitoa, tutajidhabihu, tutajitoa, tutajidhabihu kwa muda wetu, kwa matoleo yetu, kwa fedha zetu, kwa mali zetu, kwa vipawa vyetu, kwa gharama zetu, watoto wetu, ndugu zetu, wake zetu, waume zetu, rafiki zetu, tutajidhabihu kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kusudi lako linatimia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Imekuwa, imekuwa, imekuwa kwenye ulimwengu wa roho. Yeyote atakayemzuia mmoja wapo wa watu wa mahali hapa kuto kujidhabihu, kuto kujitoa kwa ajili ya huduma, Bwana, neno lako na liwe juu yake. Kama ni hukumu na imkalie sawa sawa na ulivyosema, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Kwa miaka hii 7 inayokuja halitasaliwa jiwe juu ya jiwe mpaka kusudi lako limetimia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Arabasia rima shakaria masa. Wakati Petro anamuuliza Yesu katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura 18 kuanzia mstari wa 21 na 22, Petro anamuuliza Yesu, Ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara 7. Alafu Yesu anamwambia sikusamii mara 7 tu, lakini mara 7 70, mara 7 70. Tunataka miaka 7 inayokuja ya huduma hii tutembee katika kiwango kingine cha msamaha kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tutembee katika kiwango kingine cha msamaha, lakini tunatamani kabisa pale ambapo kuna namna miaka 7 hii iliyopita hatukutembea kwenye kiwango cha msamaha ambao Yesu anataka. Yesu anataka kusameheana ndugu kwa ndugu, kusameheana rafiki kwa rafiki, mume kwa mke, familia kwa familia, jamii kwa jamii, taifa kwa taifa, kusameheana kila mmoja. Inawezekana hatujatembea kwenye kiwango hiko cha ukamilifu wa msamaha. Tunatamani Mungu aturehemu, alafu Mungu atupe kiwango kingine cha kutembea kwenye ukamilifu, utimilifu wa msamaha. Tutakuwa ni watu wa kuachilia, tutakuwa ni watu wa kusamehe, tutakuwa ni watu wa kuachilia. Maana katika kusamehe huko Mungu ameamuru baraka ya kwamba ndipo tutabarikiwa katika huduma, ndipo tutaona hatua katika huduma. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, kwa miaka 7 ambayo umetupa kutembea na wewe, kama kuna kiwango cha ukamilifu wa msamaha ambao hatukutembea na wewe Baba, tukatengeneza chuki kati yetu na ndugu zetu na rafiki zetu na jamaa yetu, tukatengeneza uadui. Sisi kuna familia, sisi na wake zetu, sisi na waume zetu na ndugu zetu. Baba, Baba, asubuhi ya leo tunasogea kwako. 7 mara 70 umesema tusamehe. Jehova, tunasogea kwako, tunaachilia, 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 tunatangaza msamaha kwa wote waliotukosea, tunatangaza msamaha kwa wote waliotukosea. Zaidi sana tunaomba msamaha mbele zako na kwa wao wote tuliowakosea, maana tunataka kuanza kwa upya na utimilifu wa msamaha kwa miaka 7 inayokuja. Baba, turidhie. Baba, tutakabali. Baba, tusamehe. Baba, tukumbuke. Baba, turehemu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tutatembea katika viwango vingine vya msamaha kwenye huduma. Tutatembea katika viwango vingine vya msamaha kwenye ndoa. Tutasameheana, tutachukuliana, tutabebeana madhaifu yetu. E Bwana mabwana, tutasaidiana. Bwana mabwana, tutaombeana. Bwana mabwana, tutashikana mkono. Bwana mabwana, hatutachekana. Bwana mabwana, tutakamilishana sisi kwa sisi kwa neema yako. Bwana mabwana, tutapatanishana sisi na kwa sisi kwa neema yako. Kwa jina la Yesu tunakataa uadui miongoni mwetu ndani ya miaka 7 inayokuja, ule uadui ambao ulisimama kwenye huduma miaka 7 iliyopita. Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, bomoa hicho kiambaza, bomoa hicho kiambaza, bomoa hicho kiambaza. Patanisha watu wako kwenye huduma, patanisha watu wako kwenye huduma kwa jina la Yesu. Patanisha wa mama, patanisha wa baba, patanisha watoto, patanisha vijana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, tutapatana kwenye ndoa zetu, tutapatana kwenye familia zetu, tutapatana kwenye huduma hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karabashataria Masai. Sante Yesu. Unaweza kunipigia sasa kinanda. Ripa shata ria shata. Tembea tembea sasa hapo, endelea kuomba. Rapo shata. Ningeweza kupeleka kwenye ajenda zingine, lakini kwa sababu ya muda tulionao, Roho Mtakatifu ananikomesha kuishia hapo. Rapo kota raba shata rabasia. Rima shereberia yanda. Rapa katala barados. Rima shata rabadia. Raba lazarus kepelia. Rima shatarabo. Ropokoria mandaraba shataraba. Rabo seketeriama. Sota yataraba shataraba kosha. Rapakari, wakati unatembea tembea, mwambie tu Bwana, ibada hii siwe ibada ya kawaida. Rapashana, iwe ibada ya kipekee kabisa. Rapashana, natamani nikuone, natamani nikuone. Rapashana, kama kuna waimbaji wanaenda kunisaidia hapo, we need to see God. Rapo shataria basa, wale Mungu anashuka Kuna special visitation, special encounter. Mungu anapokutana na mtu mmoja tu anabadilisha kila kitu. Inawezekana ni siku yako ya kubadilishiwa kila kitu kwenye maisha yako siku ya leo, wakati Mungu anatupa mtembeo mwingine wa neema kwenye huduma hii. Inawezekana ni siku yako pia kupokea mtembeo mpya wa neema kwenye huduma, kwenye maisha yako. Mwambie Yesu, sasa natamani nikuone. Radabalia yato sota ya daraba karabasheteria masayata. Need to see you, Lord. Rasobrahandera. Natamani nikuone.
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu,
Unaweza kuinua mikono yako juu. Sogea tu kwenye kiti chako. Sogea kwenye kiti chako na kuinua mikono yako juu. Imba pamoja na waimbaji hao.
nikuabudu.
Mashatarabakosa paradia.
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu,
We need to see you, God. Sheterevelia Ramashatarabasa.
nikuabudu.
Shatarabasa.
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu. Yanana nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu. Imba kwa upole toka ndani ya moyo, nikuabudu. Maanisha unachoimba, natamani, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu Bwana. Bwana, natamani nikuone wewe Bwana, maanisha, maanisha, nikuabudu, nikuabudu Bwana. Bwana, natamani nikuone. Natamani nikuone. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Bwana, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, Yesu makofi, pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Hayo sio makofi ya watu washindi waliokombolewa na Yesu. Bado kuna watu wanashangaa. Upo kwenye ibada, acha kushangaa. Hayo sio makofi, hayo sio makofi ya Yesu. Hayo sio makofi ya Yesu. Ongeza tena, wakina mama vigelegele mmekuja navyo. Ongeza tena vigelegele, haleluya. Ongeza tena makofi ya juu kwa Yesu, haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya. Tunatamani kumuona Mungu leo. Yesu asifiwe. Biblia inasema maandalizi ya moyo ni kazi ya kwako. Andaa moyo wako. Yaani usifike hapa ibada afu unashangaa unazubaa. Andaa moyo wako binafsi. Haleluya. Fungua tenzi namba 7, tenzi namba 7. Tafuta tenzi yako, imba kwa raha, imba kwa amani, imba kwa furaha toka ndani ya moyo. Leo ni miaka 7 na sisi tunaenda na tenzi namba 7. Tafuta tenzi namba 7, tukamwabudu, tukamsifu Mungu hapa. Imba kwa raha toka ndani ya moyo. Imba toka ndani ya moyo. Tafuta tenzi kama una, tafuta rafiki yako uwe karibu naye na hakikisha umesimama kabisa unaimba kwa raha. Namba 7. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu. Tunaanza vizuri, haleluya. Tabibu ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima. Turudie tena, ni tabibu wa karibu Bwana, tabibu wa ajabu na rehema za daima, za daima. Ay, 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 ay. Jina, jina, jina. Kanisa imbeni. Sifa za nani Bwana? Tuweke umetukuka, jina, jina. Haleluya. Nisaidie kuweka mikono juu. Juu kabisa. Haleluya. Juu kabisa. Haleluya.
Haleluya. Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaamini kwamba Yesu kwetu ni rafiki? Nipungie namna hii. Wangapi wanaamini kwamba Yesu alikuwa pamoja na sisi tangu tumeanza mwaka wa kwanza mpaka mwaka huu wa saba na akawa rafiki kwetu akatembea na sisi? Wangapi wanaamini hivyo? Si ungempigia Yesu makofi na umpige vigelegele kwa Bwana. Fungua tenzi namba 9.
Yesu kwetu ni rafiki, atuajalia.
Aya, nisaidie sasa kufungua. Yesu kwetu ni rafiki. Wewe. Tukiomba kwa Baba, tukicheka lelelele maombi. Twende namna hii, namna hii. Hivi hivi, niangalie, niangalie, niangalie namna hii. Hivi hivi hivi, mbele. Wewe namna hii. Niachie kidogo Bwana. Acha kujikazakaza, niachie kidogo. Haya haya. Moja unageuka huku upande huu, upande huu. Twende upande huu kanisa. Upande huu, upande huu. Twende, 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 twende. Haya, ya, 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 ya. Haya, ya, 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 ya. Tunageuka mbele, mbele. Mbele huku. Unafiki, una mashaka, haifai kuwatasikia atule atujua maombi. Nisaidie kucheza namna. Haleluya. Je, unayo huwezi uchapo uchaporushwa watu wote wapendao kukamata. Haya, twende tena, niachie wewe, sijakuona bado. 1, 2, 3. Wapi vigelegele? Aya, ya, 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 ya. 1, 2, 3, twende. Watu. Wapendao. Shangilia Yesu kwa makofi mengi mengi. Haleluya. Amen.
Tunasema ni Ebeneza, hata sasa tunasema ni Ebeneza, tulipofika tunasema ni Ebeneza, hata sasa tunasema ni Ebeneza, tulipofika tunasema ni Ebeneza. Hata sasa tunasema ni Ebeneza, tulipofika tunasema ni Ebeneza, hata sasa tunasema ni Ebeneza, tulipofika tunasema ni Ebeneza, hata sasa tunasema ni Ebeneza, tulipofika tunasema ni Ebeneza.
Mioyo yetu imejaa na shukrani, mioyo yetu imejaa na shukrani kwa yale uliyotenda Baba, kwa yale uliyotenda Baba. Mioyo yetu imejaa na shukrani, mioyo yetu imejaa na shukrani kwa yale uliyotenda Baba, kwa yale uliyotenda Baba. Hata sasa tunasema ni Ebeneza, hata sasa tunasema ni Ebeneza, hata sasa tunasema ni Ebeneza, hata sasa tunasema ni Ebeneza.
Tutamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake ziko kinywani mwetu. Tutamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake Bwana ziko kinywani mwetu. Nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake Bwana ziko kinywani mwangu. Nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake Bwana ziko kinywani mwangu. Haikuwa rahisi miaka 7 msigani, haikuwa rahisi miaka 7 msigani. Milima mabonde tumepanda na kushuka, milima mabonde tumepanda na kushuka. Haikuwa rahisi miaka 7 msigani, haikuwa rahisi miaka 7 msigani. Milima mabonde tumepanda na kushuka, milima mabonde tumepanda na kushuka. Hata sasa tunasema ni Ebeneza, hata sasa tunasema ni Ebeneza, hata sasa, hata sasa, hata sasa wewe ni Ebeneza.
Vita vilikuwa ni vikali, vita vilikuwa ni vikali, walipanga kutuondoa, walipanga kutuondoa. Vita vilikuwa ni
Hata sasa
Tunasema ni
kama tulipofika,
Tunasema ni
kama hata sasa, hata sasa, hata sasa tulipofika, hata sasa kama tulipofika,
Tunasema ni
kama hata sasa
Tunasema ni
tulipofika, tunasema kama hata sasa
Tunasema ni
tulipofika,
Tunasema ni Ebeneza.
Tunakurudishia Bwana